Mjue dalili za kifua kikuu kama ikiwemo kutokwa na jasho usiku wakati wa kulala, kupata homa za mara kwa mara na pia kupungua uzito bila kutegemea. Tunatakiwa tufahamu pia kifua kikuu ndio ugonjwa ambao unaongoza kwa vifo vingi duniani kila mwaka kutokana na takwimu zinazotoka Shirika la Afya Duniani kwamba watu 1,700,000 wanakufa kila mwaka. Hivyo tunaomba tuendelee kuja katika hospitali yetu ya Mtakatifu Francisco.
Mimi kwa jina naitwa Deus Mashiku, ni mhanga wa TB. Nilikuwa nimeugua TB, nikajitokeza, nikaja kupima, nikaonekana na maambukizi ya TB, nikaanza kupokea tiba. Kwa sasa kama unavyoniona niko vizuri, nina afya yangu inatosha. Jamani, ndugu zangu, wananchi wenzangu, jitokezeni kuja kupima. Ukiona kuna tangazo ambalo linahusisha na matangazo ya kupima TB, jitokeze uje kupima. Jamani, tunapona. Mimi kama unavyoniona nina afya ya kutosha, ninaweza kufanya kazi zozote kama unavyoniona, niko smart, naweza kukimbia sehemu yoyote. Jamani, jitokezeni muje mpime, acheni kujificha nyumbani. Unaweza ukaumia ukaja kumechoka, lakini ukijitokeza kuja kupima mapema utapata tiba na utaendelea na afya yako vizuri na utaendelea na kazi zako vizuri.
Wakati unaumwa pengine uliweza kufanya kazi za kawaida?
Wakati naumwa ilifikia sehemu nikashindwa kabisa kufanya kazi. Kila kazi ambayo nilikuwa nafanya maana yake nilishindwa, mwili wote ulikuwa unauma, joint zote zilikataa. Lakini baada ya kufika hospitalini nikapima, nikagundulika nina maambukizi ya TB, nikaanza kutumia dawa mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Mimi Apollo Sanga naumwa TB, kwa hiyo unapopatiwa matatizo kama hayo huwa unawahi hospitalini. Kwa hiyo saa hizi niko hospitalini hapa, nimepokelewa na TB.
Asante hospitali ya St. Francis kwa kutuletea huduma kama hii. Kwani nimepata huduma nzuri, nimepokelewa vizuri, na naomba kwa wakati mwingine huduma hii iendelee kutufikia. Na wananchi wenzangu, karibuni, zikiwepo huduma kama hizi mjitokeze.
Hapo utaenda mstari ule wa kule nyuma kwenye ule mwendo, sawa? Ukifika unavuta hewa ndani mara ngapi? Mara tatu. Unavuta ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu